Yaani leo bwana, kiukweli yani leo ngoja tu niwaambie bwana wa Tanzania. Yaani ukikosa hela kiukweli, ukikosa hela kuna baadhi ya vitu kwako utakuwa unavisikia tu. Yaani inatia huruma, lakini ndio hali halisi yani, kwa sababu huna mtu ambaye anaweza akakupa hiyo hela, wewe ndio unatakiwa upambane uipate hiyo hela. Sasa leo nilikuwa natembea njiani ile, niko kwenye harakati zangu bwana, nikaona dada mmoja mzuri, pisi moja imesimama. Lakini dada nilivyozitazama ile pisi ndugu yangu, mama mama mama, nikaona kabisa we mimi siwezi hata kuingia. Lakini nikapiga mahesabu yangu sana, yani kuitazama mara mbili mbili, hata niifate au niiseme, lakini pia nikafeli kuiambia kwa sababu da mfukoni mwangu napajua mwenyewe na maisha yangu. Lakini nikakumbuka neno moja, kuna walimwengu bana wakosagi maneno ya kusema. Maneno yenyewe yalikuwa anasema kila mwanamke mzuri utakayemuona duniani ikiwa huna hela utamuita shemeji. Sasa leo nimethibitisha mwanangu. Nimemwona mwanamke mzuri alafu nikakimbia. Nimemwona mwanamke mzuri nikajifanya nimepita kushoto. Kwa sababu ya kwamba nimeishia kumuona nikatamani nimuite shemeji. Kweli mwanamke mzuri yoyote duniani utamuita shemeji kwa sababu huna hela. Baba, tafuta nini? Hela. Tafuta hela. Wazuri wote wote unaotamani kuwa nao lazima uwe na ankara. Ukishakuwa na ankara hao wazuri ni wa kawaida tu. Kwa hiyo leo nimejikuta tu nimekumbuka huo msemo ya kwamba wanawake wote wazuri utawaita mashemeji ikiwa hauna hela. Mwanaume mwenzangu, kijana mwenzangu, kama hauna hela, utawaona kwa macho, utawaita mashemeji. Juma, Abdalla, Shabani, ulia mpaka gete.
No money support, sina kazi nyingine hapa mjini. No money support, kabla sijarudi kijijini. Nimetoka kwenye familia duni, hatujui godoro, kitanda nyumba kunguni. Mama nauza togo, baba nauza sabuni. Hatuna jiko la gesi, tunapikia kuni.